Mheshimiwa, kero yangu ni maji. DAWASA nafikiri kipindi ilipokuwa imetokea tatizo la ugonjwa wa kipindupindu, mkuu wa mkoa akatutangazia na akatangaza kwamba DAWASA mwezi wa kwanza maji ni bure. Tumewapa ofa kulingana kwamba kipindupindu hiki kuna watu wanaotumia maji machafu ya kwenye mitaro. Sasa kipindi hicho mimi kama majirani walikuwa hawajavuta maji, nikabidi ni yale maji nikatumia kwa majirani ili wasitumie maji machafu. Leo hii DAWASA wanatutumia bili ya maji, alafu ukiwapigia simu wanakuambia kwamba yawezekana mkuu wa mkoa alitamka wale ambao hawana maji wafate kwake. Na nimewapigia leo simu nikawa wakasema DAWASA hiyo.
Haya, watu gani? DAWASA njoo. DAWASA njoo tumalizane hapa hapa. Wako wapi? Kimbia kimbia hapa ndugu yangu. Mzee, sikiliza.
So, naam.
Huyu ndio mtu, sogea hapa baba. Wewe mtu mkubwa sana, mimi hata siwezi kukusogelea. Mzee, muulize maswali haya mawili Matatu.
Naam. mawili matatu. Sawa.
Mlipewa amri ya kutupa maji bure.
Ya kutoa maji bure kwa wananchi.
Muulize sasa huyu.
Sasa DAWASA.
Ehe.
Wewe mkurugenzi wa DAWASA, nafikiri nimekupigia simu ulipokuwa umetumia ile message ya bili ya maji. Nikwambia kwamba mkuu wa mkoa kulingana kwamba anavyopenda wananchi wake ili wamalize janga la kipindupindu na wananchi, jinsi alivyokuwa ametamka mkuu wa mkoa, nafikiri kwamba alitamka kwamba wananchi waliovuta maji huu mwezi ni bure, kulingana kwamba kuna janga la kipindupindu, kuna watu wanatumia maji ya kwenye mitaro. Sasa hapo tikabidi ni kwa wananchi ambao waliokuwa kama majirani ambao waliokuwa hawajavuta maji, nikabidi nitoe maji bure kwa wananchi kulingana na hili tatizo la kipindupindu. Bahati nzuri mkuu wa mkoa wamepambana, Wizara ya Afya, kipindupindu kimeisha, Simiyu hakipo mheshimiwa.
Muulize swali.
Leo hii tunaletewa bili ya maji. Alafu asubuhi nikawa nimempigia simu hizo akaambia kwamba muulize mkuu wa mkoa, yawezekana maji walisema mfate kwake.
Ndio alivyokujibu.
Sasa nikaona kwamba ndio hivyo na ndio pasta hivi hivyo.
Ndio alivyokujibu.
Ndio hivyo nikawa nimejibiwa.
Ndio alivyokujibu. Nani aliyekujibu? Ndio huyu?
Savia amenimpigia akanijibu hilo. Huyu akanijibu kwamba mwambie mkuu wa mkoa ndio akupe majibu sahihi alivyotamka. Na kipindi Vyombo vya taifa huyu huyu.
Ndio huyu huyu. Haya, tujibu.
Mheshimiwa Mwenezi, kwa majina naitwa Msalika Masatu, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira katika mji wetu wa Bariadi. Mheshimiwa Mwenezi, kwa unyenyekevu mkubwa naomba nitolee ufafanuzi wa mteja aliyenipigia simu asubuhi kuhusiana na huduma za maji, haswa ankara za maji ambazo zimetolewa hivi leo. Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli kwa kipindi cha hivi karibuni tumepata mtikisiko mdogo sana katika mji wetu wa Bariadi baada ya kukumbwa na changamoto ya watu kuhara na kutapika. Baada ya hapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu alitoa maelekezo akiwa Dutwa kwamba wananchi watumie huduma ya maji safi na salama bure wakati huu tunapambana na ugonjwa wa kipindupindu. Mheshimiwa Mwenezi, agizo hili lilikuwa ni kwa eneo la Bariadi vijijini ambapo aliwaagiza RUWASA watoe huduma ya maji safi na salama kwa wananchi bure kwa muda wa mwezi mmoja. Na mimi kama mimi niliongea na mkuu wa mkoa, nilimfuata mkuu wa mkoa nikaongea naye kuhusiana na hii kauli na akanithibitisha kwamba ni kweli kwa mjini huduma za maji ziendelee kulipiwa kwa sababu hatuna ruzuku ya serikali kuendesha hizi taasisi. Mheshimiwa Mwenezi, tunategemea mauzo ya maji tuweze kulipa mishahara, kufanya uendeshaji wote wa miundombinu ya maji pamoja na ofisi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba nadhani alitoa kauli.
Hebu ngoja. Mzee, wewe bili amekupa shilingi ngapi?
Bili ipo ya shilingi 9,000.
Haya, wewe ndio mjibu ile kauli.
Mheshimiwa alipiga simu.
Ndio wewe.
Hapana, kuna mfanyakazi wa chini ambaye ni kasa.
Mzee, njoo uchukue, anakupa hela ya kulipia maji huyu.
Sawa.
Alafu anakupa na hela ya usumbufu. Njoo uchukue 20,000 kwake. Hapa hapa. Panda mzee uchukue. Haya, shikaneni na mikono. Samia oye!